Karibu.
Sitaki ujamaa na wewe. Hapa kichwani nataka hela yangu.
Pesa? Pesa gani?
Oa, wewe chizi ufuzi. Unajitoa akili wewe zero brain au vipi? Milioni 100 umenizulumu. Hapa naifuata milioni 10 yangu.
Ile pesa nimetoa kama msaada. Hata pia wale watoto wamekuombea sana kwa roho uliokuwa nayo.
Kuba babako.
Nisikilize mshamba kutoka Matombo. Nilikwambia kwamba asijue mtu yoyote hii siri, lakini wewe umeenda kutoa. Bado unahitaji pesa. Hautapata pesa hata shilingi 10.
Wewe vipi? Mbona unajiliza? Ha?
Mpaka nashindwa niongee nini yani.
Umepigwa?
Bora ningepigwa.
Sasa nini shida?
Shida ni wewe Luta. Wewe hautaki kunisikiliza kwa chochote kile. Kila siku nikikwambia unaniambia ile, unaleta ile. Yaani wewe ndio shida.
Nimefanya nini tena mimi? Ha? Nipo ndani muda wote na sijatoka nje. Ha? Umemisi bibi yako?
Hivi Luta unavyoniangalia mimi hapa natania. Nimekutana na Mima.
Kwa hiyo kukutana na Mima ndo kakupiga au amekutukana sana?
Bora angenipiga. Nimeongea naye. Alivyokuwa ananiambia Luta, mimi ni mtoto wa kike nimeumia. Luta, ninachoomba kwa sasa hivi, rudi kwa mke wako. Rudi kwa Mima. Kaka hata siku 5, wiki, hata mwezi ndo rudi na kuomba. Kwa hapa nilipofikia mimi natosha, sitaki kuumia tena na sitaki kumuumiza Mima. Naomba uende.
Yaani mimi nitoke hapa niende kwa Mima nikakae siku 5. Mimi wewe nakuacha na nani? Ha? Nakuacha na nani? Vile ninavyokupenda. Na unajua wazi kabisa wewe ndo kilema changu.
Luta, kama kweli unanipenda, usingesubiria mimi niumie hivi. Mimi naomba tu uende. Kwa hiyo unapenda mimi hivi nikilia?
Wewe kuweza man. Niache nipumzike. Mimi nikajua kitu cha maana sana unajiliza niende nikamtoe mtu hata macho, nimtee ngumi za maana. Unajiliza ovyo ovyo.
Luta. We Luta.
Machozi yangu yanadondoka, nalia kimoyo moyo, maisha yananibana, nitaishije?
Lakini kwa kuwa anaendelea kunifuatilia, tutafuatiliana tu kwa sababu ndo maisha ambayo yeye ameamua kuyachagua. Kwa hiyo mimi najua kila kitu kitakuwa sawa mwanangu. Ila mimi nashukuru sana kwa taarifa, afu umekuwa familia sana mwanangu.
Na usio. Nzuri hiyo yenyewe.
Kwa hiyo wapi sasa hivi?
Mimi naingia kati hapo.
Au sio? Basi sawa mwanangu, mimi nakuahidi tu kwamba hizi info zitakuwa chini ya uangalizi na hatajua mtu yoyote kinachoendelea.
Au sio? Baridi ndugu yangu.
Haina noma.
Haina noma. Oh, wa vipi ndugu yangu?
Ipo vipi unajua boy? Nitakukata masikio mwenzako, nitamshusha mabega afu tena utasikia vipi, atatafuta vipi kutoka na mnaongea sana kake na Dija Kopa. Afu bullshit wala fuck you.
Mwisho muda mfupi sana. Ya. Okay, usijali basi. Ujue mpaka leo na wewe una kumbukumbu hilo.
Basi sawa. Kaka huyo hapa alikuwa anaongea na simu nyingine hapo.
Nitakupigia subiri kwanza.
Kama nataka kuongea naye.
Shikamoo mdogo. Salama tu, habari uzima.
Baba yangu.
Mwanangu.
Yeah.
Hapo ipo vipi kwenye moja na mbili? Kwa mtoto wenyewe nimekutana naye chani bwana. Si mnaelewa. Ndio nimekutana naye chani dakika mwisho yenyewe pengine anakongelea nge. Anakongelea ngenga. Next watoto wanapanga haja kutupe mwanangu. Tunasema mkataa balia. Balia yenyewe anataka haja akutupe. Sema mwenyewe nimekutana naye kwenye moja na mbili afu na mwenyewe hajajua kama ndo mimi afu na yeye ile nikamwelekeza. Bwana sikiliza. Wewe kutoka na makufa pengine moja mbili tatu. Mwenyewe nimekupiga chini kuanzia sasa na bonye afanya maisha yake nyama na vipi kwani?
Au sio? Kwa hiyo mtoto snitch ndugu yangu unachomaanisha.
Akamwambia mtoto anapiga bla bla afu yangu kati yako pancheza chula uwanjani. Wow.
Ila ulichokifanya ndugu yangu nyewe shega, kwa sababu maisha kweli hatuwezi kukaa na snitch wakati unajua kabisa kwenye mazingira yetu yenyewe tunayoishi lazima kwamba tuwe na kaba. Umeona sasa anatokea mtoto kwamba anaongea kisichoeleweka, lazima kwamba tumpige chini ndugu yangu.
Na bonye nzuri kama ndio hivyo mbona kibishi? Kutoka na mtoto sasa unaona ile aona sijui kama vipi namna gani maskani.
Au vipi? Kwa hiyo mwanetu anachukulia poa au vipi?
Anaona baridi.
Anachukulia ngwee.
Mtoto anaenda mbio mwanangu, mtoto ana kama sina fagilia ujue.
Hiyo nzuri nayo. Tachandala.
Omari, na imani umeona simu yangu vile nimekupigia na najua vile utashangaa kwa nini nimeweza kukupigia siku ya leo. Nimekaa nimefikiria. Nimeamua tu tuweze kuongea tuyamalize. Yaliyopita yamepita. Uweze kulea tu mimba yako. Omari, nilikuwa na ombi moja, naomba vile uweze kunielewa.
Tuweze kulea ujauzito. Na vipi kuhusu mwanaume ulikuwa unaishi naye?
Unajua Omari, vile nikwambie kitu kimoja, nisikai kuficha ficha. Yule tu nilimwambia baada ya kuwa wewe ulinikimbia, unahisi mimi ningeweza kufanyaje? Kumbuka hata nyumbani pale niliweza kufukuzwa na wazazi wangu. Sasa mimi ningefanyaje? Ikabidi nimtafute yeye kwa sababu na yeye nilishawahi kudate naye, lakini hii mimba ni ya kwako na nilishakwambia wewe ndio ulikuwa wa kwanza kukwambia. Lakini ukanikimbia, ndio maana nikamfuata yeye. Lakini mimba sio ya kwake.
Aha, kwa vile umeachika ndo mama kurudi tena kwangu. Hilo swala mimi siwezi. Okay? Kinachotakiwa kifanyike hapo, kamwite yule mwanaume, tuongee naye tuko pamoja, umueleze ukweli. Hapo ndo nitakubali.
Omari, ni nini vile hutaki kunielewa? Kwanza mwanaume mwenyewe tayari kashanitelekeza, hata sijui yuko wapi. Sasa hii ni wiki kabisa hata haonekani.
Sasa nisikilize. Kamwite mwanaume ongee naye, kisha mwambie ukweli. Hapo mimi ndo nitapokusikiliza. Kwa ila kwa sasa hivi siwezi kukusikiliza tena.
Omari. Omari.
Mapenzi ni mwiko, nimechezewa, ni manani lilia, mke wa bosi anataka Ngumbu anatafuta kisasi, Baisa hana huruma, mwisho wa yote nenda wapi?
Wewe vipi?
Wewe mimi nimekuchukua unakuwaje pale unanikimbia afu unaniacha mimi peke yangu? Kwa hiyo ulitegemea pale ulipuliza iwake ulipuliza ipoe.
Unajua unazingua wewe. Unajua nishakukataa wewe. Unaleteaje mimi mtu kama yule?
Hebu tulia ndugu yangu. Wewe kumbe nilichogundua mwanangu msaada huna. Wewe ukuondoka pale ukasema eti kwamba bwana mimi Jumapili sio siku ya kupigana, Jumapili siku ya ibada. Kwani kipindi ambapo nakuja kukuchukua wewe ulikuwa hujui kama ile Jumapili? Eh? Sasa haya poa, mimi ni nadhalilika ndugu yenu. Shemeji yenu anaibiwa, anatamba naye. Kwa hiyo mnategemea mimi Kobelo msaada na upata wapi? Kama sio nyinyi ndugu zangu. Haya poa, inawezekana mimi mbavu mbili, umeona nikijikuna na kutokea unga sina chochote cha kuwapa. Ningekuwa na hela, ningekodisha yale majitu makubwa makubwa kampige jamaa. Bado tu ndugu yangu unatoka pale unachandala. Jamani, vipi mzee wangu?
Siku ya Jumapili unajua kabisa wewe ni siku ya ibada, sio ya kupigana. Mimi kwanza mwenzako mimi mtu wa amani. Mimi mwenzako jina langu kama hujui ndugu yangu. Mimi naitwa Daudi.
Daudi.
Unaleteaje Goliath kama lile sasa?
Mwe.
Eh? Wewe unajua unazingua wewe. Kwanza unajua mimi nishakukataa wewe kwanza ujue. Mimi nishakukataa mwanangu mara 100, yani ukiongeza mara 100, mara 200, mara 110.
Basa huyu.
Nishakukataa. Wewe jikatae mwanangu.
Kaka, huyu hapa mtu mwenye njoo.
Wewe jikatae.
We kumbe chize.
Kwa kuja kukufuata mzee umejikuta nani? Twa kiduku au Dula Mbabe? Kumbe mwenyewe nakujua mbavu zako kama zangu. Huna maajabu, una ngumi yote inayotoka. Wewe kujishawa mimi napiga mtu 10, napiga watu sipigi mtu mmoja. We mmoja rafiki yangu ona hivi. Nguo zako. Oya, njoo chukua nguo zako. Uje uchukue nguo zako. Kaka anayekukubali nani? Sio kukukataa tu. Mimi mwenyewe nishakukataa. Mimi kushoboke una nini? Si nimekuja. Oya, fungua mlango mzee, nitaondoka nazo vigwanda vako. Sasa nguo zote unaniachia mimi au? Vigwanda vako hivyo hapo mzee.
Ndala zangu zipo wapi?
Ndala gani tunazozitafuta?
Sema unajua unazingua wewe. Ndala zangu unajua nazitaka ndugu yangu.
Shika. Oya mzee, kula zako ukiniona futa memori yako kabisa. Kama kuna sura nishai kuiona inaitwa Akobelo. Toka usinijue tusijuane. Kuda dadeki. Ashante shana. Sina duka ila bondia ninaye.
Gumbo mwanangu, baba yako alikuja hapa na amesema anahitaji kuonana na wewe. Ndio hivyo mwanangu.
Hii ni hadithi mbaya, sikutegemea kuipata, lakini pamoja na yote hayo siwezi mikuonana naye. Kama tangu utotoni alishindwa kuniona, leo hii inawezekana vipi mimi kuonana na yeye? Mama, haina haja, kwa sababu yule ni mkatili sana kwangu.
Naomba urudishe roho yako mwanangu. Yule ni baba yako, hata ukifanyaje atabaki kuwa baba yako tu. Hata marehemu dada yangu aliniambia kwamba yule pale ni baba yako Gumbo. Nami pia naumia sana kwenye moyo wangu, tena sana, mpaka nakosa raha, lakini hakuna jinsi. Naomba umsikilize Gumbo, huwezi kujua amekuja na jambo gani kwako. Sawa Gumbo? Hata hivyo, alipoondoka aliacha karatasi, aliandika namba za simu na akaacha na namba ya nyumba kwamba utakapofika umtafute kwa hii namba. Shika, shika Gumbo.
Rose, nimekaa nimejifikiria sana. Nimegundua ukweli kwamba wewe ni mwanamke wangu na wewe mimba ni ya kwangu. Hivyo nimekuja kukuchukua tuondoke tukaishi wote. So kama upo tayari, jiandae tuondoke.
Umali, unachoongea unamaanisha?
Ndio namaanisha. Nipo serious.
Basi nimefurahi sana. Ngoja kwanza nikajiandae chap na kuja.
Nilijaribu kupenda kwa dhati, lakini moyo wangu ukageuka shamba. Kilimo cha maumivu, kilimo cha machozi, nimebaki na majeraha yasiyopona. Nimehangaika, nimeumia, nimepigwa na mawimbi ya dunia. Nilimpenda akanisali.
Karibu. Asante. Wifi, mambo? Poa. Wifi, samahani. Mimi nimekuja hapa kukuambia kwamba naomba unisamehe kwa sababu kila kitu ambacho kilitokea mimi nilikuwa sijui. Na nimekuja pia mimi kujua juzi. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisamehe.
Witi,
Hata usijali. Mimi nilishakusamehe muda mrefu. Kwa hiyo kuwa na amani wifi yangu.
Kweli Wizo? Basi asante sana Wizo wangu.
Sawa.
Nimefurahi sana maana siku mbili hizi hatujaongea. Kiukweli nilikuwa sijisikii vizuri sana.
Kwa hiyo hauingii hata ndani?
Hapana, naomba tu niwahi maana sijaaga nyumbani.
Basi sawa, karibu.
Aya Wizo, bye.
Haya, bye. Pamoja na makosa yote ulionifanyia, maumivu yote ulionisababishia,
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi,
lakini bado upendo unashinda.
nikakulia kwenye giza bila mwangaza.
Moyo wangu bado nakuchagua wewe.
Nilikosa mikono ya kunifariji,
Nashindwa kabisa kukuchukia,
nikaonja maisha ya baridi na njaa.
nashindwa hata kukukasirikia.
Nilijaribu kupenda kwa dhati,
Ninatamani nikufanyie kitu kibaya ili na wewe uumie.
lakini moyo wangu ukageuka shamba,
Ninatamani nifanye hata zaidi ya yale uliyoyafanya,
kilimo cha maumivu, kilimo cha machozi.
lakini mimi nakupenda.
Nimebaki na majeraha yasiyopona.
Nakupenda kutoka chini ya vilindi vya moyo wangu.
Nimehangaika, nimeumia, nimepigwa na mawimbi ya dunia.
Naona yote ulionifanyia sio kitu, yanashindwa kabisa kufuta upendo nilionao kwako au hata kuupunguza.
Nilimpenda akanisaliti, nikaamini,
Ni wewe tu nakupenda.
machozi yangu yanadondoka,
Naomba niishi na wewe.
maisha yananibana, mapenzi
Nahitaji nikuoe
nitaishije?
uwe mke wangu.
Sijui nifurahi au nilie.
Nalia kimoyomoyo, nimebeba maumivu, nimelemewa na shida, nisamehe, dunia inanitesa.
Ingia.
Sasa hizi jamani,
Safi, habari yako?
nashukuru. Mimi ni yakuja hapa.
Ndugu yangu, mimi nina matatizo. Na matatizo yangu kwa sasa hivi yanahitaji hela. Na mimi sasa hivi sina hela. Na nikajifikiria huku kuna hela yangu. Hata kama nitakosa ile uliyotuahidi, hata nikipata kidogo, mradi nikatatue matatizo yangu nitafurahi.
Nitakutafuta.
Mimi napoishi kodi imeisha, alafu imebaki kama wiki mbili tu mwenye nyumba tuhamishe. Hasa mimi hela nahitaji kweli ndugu yangu. Naomba nione huruma. Najua nipo kukosea pakubwa, lakini wewe ndugu yangu tumetoka mbali sana. Hata kama itapatikana 100,000, kutoka kwenye milioni 10 mpaka 100,000 sio mchezo ndugu yangu. Mimi naona nitafurahia nayo. Naomba nisaidie.
Kobero, una sababu ya kwenda kupiga magoti. Leo jioni mimi nitakutafuta. Sawa, usijali. Amka. Epi, nisamehe kwa kila kitu. Nakupenda sana.
Unajua nikwambie kitu kimoja, kwa haya mambo ambayo yanaendelea sasa hivi, mimi naona kama tuachane na hii issue sasa hivi, kwa sababu naona kama mshikaji wako ameshaanza kuniletea watu. Leo tu kuna mtu ameniletea, unajua, alafu bahati nzuri ule mtu mwenyewe anaonekana afya yake dhaifu sana, lakini next time anaweza akaniletea mtu ambaye yuko vizuri zaidi ya yule, alafu ikawa shida kwangu. Kwa nini tusiachane na hii issue?
Mimi sitamani issue ishie hapa, kwa sababu mimi yule mtu nina mpango naye mkubwa sana, na jinsi ambavyo tunavifanya hivi anavyoumia mimi ndo napenda, kwa sababu kuna vitu ambavyo nataka nivifanye vikubwa zaidi. Kwa hiyo sitamani kabisa tuishie hapa. Na kuhusu masuala kukuletea mtu ambaye anaweza kukuzuru wewe, yule hawezi. Kwa hiyo mimi namjua. Yule ana maneno mengi sana ila hafanyi vitendo. Kwa hiyo wewe ondoa shaka.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Utanunua maji na vocha kwa ajili ya mawasiliano. Hela nyingine nitakutumia kwenye simu.
Nimekuja hapo kwa taarifa ndani nikupe.
Taarifa gani tena mwanangu?
Nimepata mchumba
Wow.
na nategemea kwenda kumuoa sasa. Nikaona kama mama uwe wa kwanza kupewa taarifa ili tuweze kwenda wote pamoja kule siku hiyo.
Kweli. Hey. Yaani nimepata wazo zuri mwanangu na umefikiria jambo la maana sana.
Lakini pia yule binti ni mjamzito. Sasa nimeona kwamba isije mimba ikawa kubwa zaidi, afu naonekana kumuoa, bora nimuoe mapema hivi kabla haijaanza kukua zaidi.
Ni kweli mwanangu. Kwa sababu kama binti umeshampa ujauzito, Unafikiri kinachofuata tena nini? Ni ndoa tu hapo, hamna zaidi ya hapo.
Ni kweli mamangu. Kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya taarifa hii tu. Ya nadhani nitakuja kwa wakati mwingine tena.
Nitafurahi mimi hiyo siku ya harusi. Hey. Nitapiga vigelegele. Nitamkumbuka na marehemu dada yangu. Yaani huko alipo.
Kama
Hey, atajua kweli mdogo wangu nilomuacha anamwangalia mwanangu.
ni kweli.
Mwanangu, mimi nakuombea kila la heri. Ndoa yako ipite salama. Kafanye mambo yako, siku ikiwa tayari wewe uje unichukue twende mjini. Ila mimi mjini unajua naenda kwa ajili ya harusi yako tu. Mimi maisha ya mjini na mimi vitu viwili tofauti.
Najua. Yaani unapokuogopa mjini ni tatizo.
Kwanza mjini na mimi tofauti, ila kwenye ndoa maliza mambo yako, njoo nifuate, tunaenda. Nitapiga vigelegele siku hiyo mwanangu, nitafurahi. Hey.
Sawa mama. Basi mimi hata nikuache.
Lakini baba, hivi uko maisha mjini vipi? Naishi vizuri kweli?
Sisi huko tunaishi vizuri tu. Hakuna shida yoyote.
Acha inyeshe tuone panapovuja. Haya mwanangu, mimi nakutakia kila la heri. Sawa baba?
Sawa mama.
Haya.
Basi sasa nikuache mama.
Haya babangu.
Haya.
Sema unajua nini mwanangu? Mimi bwana kuna kitu bwana nataka nikiseme ambacho kilikuwa kwenye moyo wangu ambacho yani mpaka yote hayo mimi nilikuwa nafanya bwana kiukweli. Huyo mshikaji mimi tokea anaingia katika gang letu bwana, mimi kweli nilikuwa simkubali wala nini, mimi nilikuwa sitaki aingie. Si unajua yale maisha ya ukweli. Mimi ndo maana nikawa kama unaona namkunjia na nini kwa vile sababu mwamba mimi nilikuwa simuelewi. Sema kutoka na mimi nimekaa naye nimeona yeye mwenyewe itikeli hapo wenyewe fresh sasa hivi kilo safi.
Na ni kivipi yani, labda nielekeze kifupi.
Sasa hivyo ndugu yangu, mimi ndo kama nilivyokuelekeza, mchawi alikuwa hapa mdogo, mimi nilikuwa simuelewi.
Umeelewa vipi sasa?
Si unajua yani ile kama kutoka moyoni, yani damu zangu na yake haziendani kabisa.
Wala unajua kuelekeza maisha ya kweli. Yaani maisha ya kweli ujue kama wewe ujue kijana kama kweli ni tano. Afu na maana unawapeleka kule kwa mboi. Afu kama mboi mwenyewe si wenyewe kwa kenyewe tumenuna, si unajua zile. Yaani kama sisi cheki naye, atapiga naye story. Sio elewa. Napokutana naye kwamba sisi wenyewe bu kale bu kale bunda ndefu. Nisidi afu wange kuona anapeleka umbea, maneno kibao, achukulia poa, anaona kama sina tuchwela au sio kwa mchangalia mbovu dogo janja. Ila vipi kwamba ipo vipi in short unajua? Hapo wenyewe una check time. 4-5 nimekuvua. Afu una check maisha yako. Sikukuta na ndama na 4-5, siku tunahangaika na 45 kokoto tunaiandika. Si unaelewa?
Au sio?
Check time afu do your life my friend, si unajua?
Sema wenyewe nzuri.
Mwenyewe naipenda nzuri zaidi.
Nzuri. Baridi.
Unajua nini familia yangu? Mimi ya mazingira yanayotokea kiupande wangu ile siriziki nayo wala nini. Na labda tu nikuelekeze kitu kimoja ambacho ile kinaweza ikawa ambayo tukaishi vizuri wala nini. Mimi nimekaa ndugu yangu nimejifikiria, acha mimi nirudi kwa blaza mkubwa. Najua kabisa kwamba ile tumeishi vizuri, hatujui kuleteana noma aina yoyote. Lakini mimi mambo kama haya yanayotokea afu isitoshe kabisa najua kabisa nyinyi ni familia mmetoka mbali. Mimi kiupande wangu ile imenikalia kushoto. Sasa nikisingependa kama yanatokea mambo kama haya. Mimi acha nirudi kwa blaza yangu kwa sababu mimi yule ndo kanilea. Ni mpaka mimi nakuwa hivi yani ile nina namba ile ninatamba popote ninapotembea ile watoto kibao wananielewa kwa ajili ya yule blaza yangu mkubwa. Sasa mimi ningeona ndugu yangu, acha mimi nijitiririke kwa blaza yangu.
Basi poa. Nitakupa good luck. Maisha mazuri. Ila kwamba mwisho in peace, ila kwamba tutaendelea kusurvive pamoja. Nitano tutafandi kama tulivyo. Usinyonge, usikae kinyonge. Kaza buti siga mbele mwenyewe unaelewa maisha halili.
Baridi familia yangu. Respect sana.
Nyumbani mima ananisubiri, nyumbani mpachika bila kutaka, ndoa ya mkeka nililazimishwa.
Karibu ndugu yangu.
Nashukuru sana ndugu yangu. Hii hela umeileta siku maalum. Yaani kama ni mchezaji basi umepachika goli siku ya fainali. Afu ndo hilo hilo limefanya watu wamechukua kombe. Hapa unavyoniona ndugu yangu, bakiza masaa machache sana nitakiwa nitimuliwe kwenye nyumba hii. Yote kukosa hela ya kodi. Nakushukuru sana Gumbwa ndugu yangu. Hakika wewe rafiki sahihi sana ndugu yangu. Samahani ndugu yangu. Mimi kwako najua nimekukosea makosa mengi sana. Na nilikuwa sijui thamani yako. Uzembe wa kukata hela mpaka Shunu mpaka sasa hivi sipo naye. Na mi bado Shunu namhitaji. Hakuna mtu pekee wa kumweza kumrudisha Shunu juu yangu. Mtu ambaye ninaweza nikaishi naye tofauti na wewe. Nia yangu Gumbwa, kitu kimoja tu nikuombe kama rafiki yangu. Hizi hela unazonipa zitanisaidia kulipa kodi hapa, lakini nahitaji pia nitumie na Shunu, na hakuna mtu ambaye ataweza kunipatanisha na Shunu tofauti na wewe. Gumbwa, naomba unisaidie kumrudishia Shunu wangu, uende ukaniombe msamaha, mradi nipatane naye. Nitakuwa mwanaume wa mpumbavu sana kama nitampoteza Shunu. Hata hizi hela kwangu zitakuwa zijanisaidia kitu kama sitopatana na Shunu. Bado nampenda. Wewe ndo mtu pekee unaweza ukanikutanisha naye na ukatupatanisha. Najua hadi hapa ushanisaidia Gumbwa. Nampenda Shunu wangu. Gumbwa. Gumbwa. Gumbwa.
Gumbwa, mimi nimekuelewa. Na nipende kusema kwamba mimi nimefika hapa yote kwa sababu yako, kwa heshima ambayo upo nayo, na pia moyo ndio umenifanya nije hapa. Mimi nilifanya hayo yote, nilitengana na Kobelo kwa sababu nilimuona mwanaume ambaye hana malengo. Haiwezekani tupambane, tufocus, tufike kwenye malengo, halafu tumefika kwenye malengo, baadaye anakuja kunisaliti, anakataa pesa. Kwa maisha ambayo niliishi na Kobelo, sio wa kukataa hela. Na pia yale yote ambayo nilikuwa nayafanya ni mchezo tu, yule hata si mwanaume wangu. Nimefanya yale yote kwa ajili ya kumuumiza Kobelo ili akae mbali kabisa na mimi.
Shunu. Mimi binadamu. Na binadamu mimi sio kila kitu naweza nikasema kwamba niko sahihi. Hapana. Umuhimu wako sikuona kipindi upo jirani na mimi. Nikaja kujua umuhimu wako kipindi uko mbali na mimi, ndio maana mpaka sasa sikuacha kukufuatilia, sikuacha kukung'ang'ania. Shunu, tumetoka mbali sana na ndugu yangu hapa. Lakini nilichokuja kugundua, wewe hukuwa tu mwanamke wa kwa niaba yako kugwijigwiji na kuachana mbele ya safari kama wengine, ila ulinichukulia kama mwanaume wako ambao wa malengo. Ila mimi tu naweza kusema na akili zangu mbovu, sikujua mwenzangu kuwa kwamba kwa unataka kitu gani. Lakini baada ya kuona maendeleo yako Shunu, nikaja kugundua Shunu ni mwanamke ambaye Hata wazungu wanasema focus. Una malengo, uangalia hapa pia unaangalia na wapi? Unaangalia na mbele. Shunu, mimi bado nakuhitaji Shunu wangu. Shunu, mimi bado nakupenda. Ndugu yangu, hata ile hela pia niloikataa. Nilikuja tena kwa ndugu yangu hapa kuja kuidai ile hela. Baada ya kujua tu nimekukosea Shunu na hela haikataliwi. Ndugu yangu kweli kajua thamani yangu na kaniletea ile hela ninayo. Nachohitaji muda huu Shunu, naomba mamangu turudiane. Hela nilokuwepo nayo mimi niongezee kwenye upande wako, tutengeze malengo mamangu, naomba turudiane, nakupenda.
Kobelo, mimi nimekusamehe, lakini nimefurahi sana kusikia hivyo kama umejirekebisha na kama umejua umekosea. Gumbwa, nashukuru sana.
Usijali. Unajua Selina, naweza nikasema kwamba stori ya maisha yako na mambo ambayo umeyafanya sikutegemea kama ungeweza kufanya hivyo. Lakini yote tisa, nafurahia upendo wenu kwa sababu naamini hapo mbele kuna matunda ambayo mtayapata kupitia upendo wenu. Hivyo basi, mimi nipende kuwatakia tu maisha mema katika mapenzi yenu. Ni familia yangu nyinyi.
Nilimpa moyo wangu wote bila shaka, aliniapia kwa jina la milele, lakini mwishowe nikabaki na maumivu kama mzigo mgongoni, siwezi kubeba. Nilitafuta njia za kutoka gizani, nikapambana na maisha kwa kila hali, lakini kila kona ni vikwazo na chuki. Ni wapi nitaenda kupata amani? Niliamini pesa zingebadili maisha, lakini dhiki bado imenikumbatia. Marafiki wa kweli wamekuwa.
Karibu.
Kakako yupo?
Witi,
Abe.
nani huyo?
Unajua mimi nashindwa kuelewa kabisa unavyoniambia eti kwamba eti wewe baba yangu, sijui wewe mzazi wangu. Hivi kuna mzazi ambaye anaweza akamwacha mtoto wake au akaacha mtoto wake afa akatokomea mbali kama ulivyotokomea wewe mzee wangu? Eh? Hivi hata nikisema nisimame mbele za watu niwatambulishe kwamba na mimi nina baba, nina baba kweli, baba kama wewe? Eh? Wanatuacha mimi na mdogo wangu tunateseka, tunataabika, tunahangaika na wewe ndio chanzo cha kusababisha mpaka mama yetu akafariki. Eh? Mama ameumwa mpaka amefikia tu anafariki, wewe hutaki kujua chochote, uko busy na mambo yako. Mwisho wa siku unakuja kuniambia eti sijui kwamba eti wewe sijui ndo baba, sijui wewe ni baba kweli, wewe ni baba ambaye naweza nikasema nikautambulisha mbele za watu kama ni baba kweli. Au unataka kunivuruga tu kuniletea mambo mengine hapo mengine kuniletea nyeusi kaonekana kama mimi mtoto sina maadili. Eh?
Hebu mzee jaribu kujifikiria basi. Wewe umetuacha sisi tukiwa tuna umri gani? Mpaka sasa nafikisha umri wa miaka hii hapa, mpaka najitambua, najielewa, najua kwamba hili baya hili zuri. Lakini pia nimemsimamia mdogo wangu mpaka leo nafikia umri ule pale ambapo unaniambia kwamba ni mzazi wangu. Wewe ni mzazi kweli ambaye unaweza kusema kwamba tukisema tuwasimamishe wazazi mbele, wazazi watoke mbele, utatoka mbele kweli wewe? Eh? Kama baba kweli ambaye baba akimbii majukumu, baba anakimbilia majukumu, wewe unaweza kusema kwamba ni baba kweli wewe? Mimi unanichanganya. Na nilikuwa nakutamani sana, nilikuwa nakutafuta sana nikwambie ukweli wako ambao ulikuwa hujui. Kiukweli ni kwamba hufai kuwa mzazi. Yaani kama ulikuwa baba hufai kuwa baba. Mimi nakwambia ukweli, alafu kama namkosea Mungu anisamee. Lakini wewe mzee, najutia sana kukufahamu. Najutia sana kuzaliwa na mzee kama wewe. Bora tungezaliwa na wazee wengine huko wakina nani sio wenye hela zao au wenye maisha. Hata kama sio hela basi wenye maisha yao wapambanaji wangetupambania sisi tungekuwa. Unajua tumekuwa maisha gani sisi mpaka tumefikia umri huu? Eh? Unashindwa kujiongeza hata kidogo basi kwamba watafute watoto wako, tuko wawili mimi na mwana mdogo wangu, tutafute basi ujue kama tunaendeleaje katika hali na maisha nini na kila kitu. Lakini unakuja kutuona kama sio wapumbavu wajinga ambao hatuna akili, si ndio? Mimi nakushukuru sana kwa tuliotufanyia. Na mimi pia hata mdogo wangu nakushukuru sana kwa tuliotufanyia. Kwa hiyo mimi nadhani hamna cha maana au cha ziada cha wewe kuweza kuniambia hapa mimi nikakuelewa. Na wewe zaidi zaidi ukiendelea kuongea na nikajikuta nakuharibia hapo, mwisho wa siku nakuja kufanya kitu kibaya ambacho inaweza kuwa ni dhambi kwa Mungu, lakini pia nikawakosea mpaka maaskari, mimi nikaja nikafungwa kwa ajili yako. Mimi ni muuni, mimi ni msela, mimi ni jambazi, mimi ni mtu mmoja katili, lakini sifanyi usela wa kuiharibia serikali au pia kuiharibia taasisi zote za umma. Mimi nafanya usela uuni wote, lakini kuhakikisha kwamba mdogo wangu anaishi. Na nikwambie tu kitu kimoja, mtaa umenipa jina na mtaa ukanipa namba. Mimi wananiita moja moja kama moja, yani ikisimama moja ikilala moja. Hii namba ni sheria, yani kwenye 1 2 3, yani hata ukiweka tatu ukitoa moja sio tatu tena. Kwa hiyo naomba nikwambie kitu kimoja. Kuanzia leo usije ukafikiria kwenye akili yako kwamba una mtoto kama mimi. Usije ukafikiria kwamba una mtoto kama Epi. Na sisi tumeshakukataa. Naomba na wewe tukatae. Sijui umenielewa. Ukiendelea kututafuta, utaelewa kwamba moja ikisimama ni moja au ikilala pia ni moja.
Baisa. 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 Elewa mimi ni baba yako. Popote unapokwenda. Hakuna baba mwingine hapa duniani.
Wewe ndo Chris, si ndio?
Ndio. Mimi ndo Chris mwenyewe.
Mimi nimekuja hapa na jambo moja nataka nikwambie. Lakini hiki kikao sio chepesi kama unavyokifikiria. Kwa hiyo ningependa kuwaona wazazi wako hapa. Mama, baba au wote kama wapo. Naomba niwaone.
Wazazi wetu wametoka. Ila nasema watarudi baadaye.
Anyway, sawa. Unajua mimi sikufahamu, lakini pia mimi wewe unifahamu. Mimi nafanya michakato yangu, napambania maisha yangu. Lengo na madhumuni ni kumlea mdogo wangu ambaye mamangu aliniachia kama jicho langu. Mamangu aliniachia kama mtu ambaye mimi ndo natakiwa nisimamie maisha yake, anapoingia, anapotoka, anachokula, anapolala. Lakini kila binadamu ana uhuru wa kuchagua maisha yake. Mdogo wangu alikuwa hajafikia bado hizo level za kuchagua maisha yake. Alikuwa bado yupo kwenye njia ambazo natakiwa mimi nimsimamie, kumuongoza. Lakini kabla hajakamilisha chochote, mambo yameingiliana.
Sijakuelewa. Unamaanisha nini?
Tuliza mtoli, nyama ziko chini. Maana yangu ni kwamba Chris alikuja kwenye maisha ya mdogo wangu, akamharibia kila kitu mdogo wangu. Mpaka hivi sasa ninavyoongea na wewe hapa, maana wewe umefikia hatua ya kumtia mimba mdogo wangu.
Ulikuwa hujui kama yule ni mwanafunzi? Ulikuwa hujui kama yule anasoma shule? Ukaamua kufanya vile unavyojisikia. Si ndio? Sawa. Mimi ambacho nakiomba kuanzia sasa, sitaki aibu wala sitaki fezea. Sitaki mtaani watu wanaonizunguka waje waone kabisa kwamba namba kama namba nimeshindwa kumtunza mdogo wangu. Watu wananiaminia pale mtaani kwetu kwamba mimi ni kaka bora kwa mdogo wangu, nafanya upumbavu wangu, ujinga wangu wote, lakini mdogo wangu namweka kwenye mstari, afu mwisho wa siku leo ionekane mdogo wangu kanishinda mimi. Kwa hiyo kikubwa kilichonileta mimi hapa leo, nataka kujua una mpango gani na mdogo wangu.
Mdogo wako unamaanisha ipi?
Ndio mdogo wangu aliyebakia. Sina mdogo mwingine yoyote kwenye maisha yangu. Mdogo wangu mimi ni Epi tu.
Nahitaji kumuoa, nahitaji kuishi naye.
Sasa sikia. Fanya umuoe mdogo wangu kama ulivyoniambia hapa. Kwa sababu kitu ambacho mimi sikitaki, sitaki aibu, fezea kwamba nimeshindwa kumlea mdogo wangu. Ila kama umeniambia utamuoa, basi jitahidi, fanya hima kabla ile mimba haijaonekana mikubwa na kabla mambo hayajaharibika. Na kama ukiona mazingira ya kumpeleka hauna, mimi niko radhi hata mje muishi pale nyumbani kwa kuanzia. Lakini hali ya kuwa tu wewe umuoe mdogo wangu. Kwa sababu kumpa mimba mdogo wangu na kumwacha nyumbani ni kunizalilisha mimi pakubwa sana. Na kunipa fedheha moja kubwa sana ambayo sijui kama utaweza kuja kuilipa katika maisha yako. Kwa hiyo kilichonileta hapa kwenu, nimekuja kwa amani sana. Na katika yote 9, 10 ni jinsi ulivyonijibu. Kama upo tayari kumuoa mdogo wangu, basi mimi nipo tayari kukuacha ukabaki salama. Lakini endapo kamfanyia mdogo wangu kitu cha tofauti, mamangu mzazi alilala chini, naenda kufanyia kitu cha tofauti. Sasa sikia nikwambie Chris, kama una mpango kumuoa mdogo wangu, muoe mapema iwezekanavyo. Kwa sababu umeshamtia ujauzito. Na kitu ambacho mimi sikitaki ni aibu pale mtaani kwetu. Kwa hiyo fanya juu chini umuoe mdogo wangu, uishi naye, awe mke wako, kabla ile mimba haijawa mikubwa na kabla mambo hayajaharibika.
Chris, kwa ndo hutaki yani kunipa jibu langu kabisa? Ila wewe ni mwanaume wa ajabu kusema kweli. Yaani siku zote hizo, yaani kwani kwanza mimi ukinitizama nina kasoro gani kwani? Yaani mimi mbona mzuri na nimemzidi tu Epi, nimemzidi vitu vingi tu.
Grace, unajua wewe ni mzuri sana kama unavyosema, lakini mimi sijafuata uzuri, sijaangalia sura ya Epi ilipoje, nimeangalia utu. Epi ni mwanamke mwenye utu, mwenye heshima ndani yake, na ndio maana mimi nimempenda.
Yaani mambo yote hayo nakwambia kuhusu Epi. Epi ana wanaume zake kule chuo. Epi ana wanaume kibao. Epi ana date na watu kibao na mimi naona. Nakuja nakwambia lakini wewe hivi kwa nini msiwezi kuachana?
Epi, mambo? Poa. Karibu. Asante.
Endelea na kusikiliza. Labda tu nikwambie tena Grace kwamba kila ndege huwa anatoka katika mti ambao anaupenda, na mimi huu ni mti wangu ambao nimetua na ninaupenda. Ni mti ambao nilianza kumwagilia maji, nikauwekea mbolea, mpaka sasa unavyoona unazidi kuchanua, na siwezi kuruhusu mtu yoyote akaja kaung'oa huu mti kwangu. Nampenda sana Epi wangu, na hivi karibuni naomba nichukue nafasi hii kukaribisha wewe siku ya kumvisha pete Happy na kuwa mke wangu mtarajiwa.
Nimekubali. Najua nyie hamwezi kuachana kirahisi. Pamoja na mbinu zote hizo nilizofanya, lakini nimefeli. Acheni tu niwaache na mapenzi yenu. Epi, nisamehe sana rafiki yangu. Nimekosea.
Machozi ya machozi ya hisia mateso na maumivu ya mapenzi na maisha.
Bana, naitwa Luta man, bad man, never cheat man. Maisha kama gwaride, usimdharau usiyemjua man. Sio kila anayechuchumaa anajisaidia. Wengine wana stress zao, wanauma matumbo man. Oya, inawezekana wanakuchungulia ulivyokaa. Take care. Oya wanangu, katika penzi la mlinzi na bosi leo tumefikia tamati na kitu ambacho nataka kuambia, tunawashukuru sana mashabiki zetu, na pia tulianza na nyinyi mwanzo mpaka hapa mwisho. Tunaomba radhi sana kwa mabadiliko yaliyojitokeza pale katikati. Wasanii walinisumbua sana, yani washiriki wengi nilikuwa nikiingia nao makubaliano, wakifika sehemu fulani wanadanganywa na watu, wanaacha kazi. Hivyo ni sehemu ya changamoto. Pia kuna watu wasiopenda kazi zetu, wanataka tufeli. Lakini tunawashukuru mashabiki, mlikuwa bega kwa bega na sisi, kwa sababu bila nyinyi sisi si kitu, kwa maana nyinyi ndo Lutaman official. Yani bila nyinyi hakuna Lutaman, wala hakuna Baisa, hakuna Gumbwa, hakuna Nyumbu, hakuna Epi, hakuna Selina, hakuna Mima, hakuna nani wote, Latifa na kadhalika. So nawashukuru sana, ila naombeni muipokee. Kuna series mpya tunakuja nayo ambayo inaitwa Into the Badland. Into the Badland hii hapa haitokuwa na mismisi zile ambazo zilitokea kwenye penzi la mlinzi na bosi. Ni vitu ambavyo viko nje ya uwezo wangu. Nasema hivi, mimi kama Lutaman na timu yangu tumeomba radhi sana mara kwa mara, mpaka kwenye comment tukiwa tukiwaeleza. Anajua mlikuwa mnaghafilika, kuna watu hamuwaoni, mnakasirika, wengine mpaka mtamani kuangalia kazi. Hivyo hivyo pia na madirector wengine walikuwa wanasumbua. Kwa hiyo mpaka tukampata director PB ambaye tukamsafirisha akaja kufanya kazi. So ni kazi ambayo imenipa changamoto sana na pia imenipa kwamba mimi ni mtu ambaye watu wananiamini na nisikate tamaa, na nawashukuru nyinyi kwa kunipa ujasiri. I will never give up. So kitu na promise ni kutoa kazi nzuri, alafu back to back. Sasa hivi tutatoa Into the Badland, yani back to back, yani kila siku haitopoa, yani itakuwa inatoka leo kazi, kesho kazi, leo kazi, kesho kazi. Hivyo najua mashabiki zangu mnanielewa. Naomba msamaha sana. Naitwa Lutaman. Msiache kuangalia. Pia hapa kuna vijana wangu mtazidi kuwaona hapa, madirector na maeditor. Kwa hiyo naomba muwapokee na muwakubali, na msiache kucomment na kushare video zetu, kwa maana hiyo ndio ya muhimu sana. Na pia kwenye Into the Badland msishangae kuona watu wapya. Sio kwamba wale wa zamani tumeacha, tunahitaji kuleta ladha nyingine ambayo itawavutia nyinyi. Na naomba hawa wasanii wapya muwapokee. Kama mnakumbuka
Nilitangaza kwamba kama una kipaji njoo. Sasa waliokuja tumewafanyia usaili, mnaenda kuwaona. Naomba muwapokee kwa mikono miwili, naomba muwapokee kwa uwezo walionao, naamini hawatawaangusha. Into the Badland, ni habari ya mjini. Tunafikia tamati kwenye Penzi la Mlinzi. Nawapenda sana. Naitwa Rutaman. Kama nilikuwa nakukosea au nilikuwa nacheza vibaya, sasa hivi naamini yale makosa nitakuwa nimejirekebisha sana. Nawapenda ndugu zangu, na Mungu awe na nyinyi. Kama we ni Muislamu usiache kumuomba Mungu, kama we ni Mkristo usiache kumuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Waislamu, asalamu alaikum. Naitwa Rutaman. Kwenye mitandao yetu ya kijamii kwanza kuna page inaitwa Boncena Rutaman, kuna page ya Facebook na Instagram andika, na TikTok kote tunatumia Boncena Rutaman. Na kwenye YouTube zetu tunazo mbili, tuna Boncena Got Talent na Boncena Rutaman. Zote tunaenda kutoa kazi back to back, ila kazi tofauti. Usione kama huu mbona mnatoa huku huku mnatoa Jamani, ukiwa na maduka mawili endelea yote kuwauza. Msiwe mnakalili jamani. Kuna watu wana magari mawili yote yanatembea barabarani. Kwa hiyo ya nini sisi tukipost tuko kazi mnaanza kutunanga? Mkome kutunanga. Hapa nimeamua kuwasema mashabiki, mnatukwaza na sisi. Hey, haya muendelee kunifollow jamani. Samanini kwa kuwachamba, au sio? Naitwa Rutaman. I got you.
Yeah, bwana, mambo vipi wapenzi watazamaji ambao mlikuwa mnafuatilia tamthilia yetu pendwa ya Penzi la Mlinzi na Bosi. Ni tamthilia ambayo tumeifanya almost for one month nadhani. Mwezi kama sio mwezi na siku kadhaa. Bwana, mimi naitwa Director PB, ndo director ambaye nimedirect tamthilia ya Penzi la Mlinzi na Bosi kuanzia episode ya kwanza mpaka tunamaliza. Niwapongeze washiriki wote walioshiriki kwenye tamthilia hii, lakini pia nimpongeze producer kwa kuandaa story nzuri, niwapongeze watazamaji ambao ndo kila kitu mnafuatilia. Niseme asanteni sana kwa sababu bila nyie sisi si kitu, lakini pia nipongeze uongozi mzima wa Boncena Got Talent na pia nipongeze timu nzima ya Rutaman Gang kwa kuweza kufuatilia na kutuwezesha hii kazi imefikia tamati. Bwana, mimi kama director changamoto tulikuwa tunakutana nazo set kwa sababu sometimes cast unabadilika, unapata changamoto. Kuna cast ulikuwa ushamwandaa anafanya vile ambavyo unataka, anabadilika, unapata changamoto kidogo na una doubt, lakini ni changamoto za kazini. Kwa hiyo ukifika muda unaweka mambo sawa, kazi zinaendelea. Hiyo niwaambia hata mashabiki, jamani, sio sisi tunapenda kubadilisha cast wakati tamthilia inaendelea, ila sasa kutokana na changamoto za cast tulizonazo, sometimes tu unafikia hatua mtu ulikuwa unafanya naye kazi vizuri anakuja ana change, aidha labda kwa kudanganywa au kwa matatizo ambayo yako ndani ya uwezo wake au nje ya uwezo wake, ana change. Sasa hii huwaga inatupa wakati mgumu sometimes, lakini tutasimama tamthilia ya watu 20 kwa ajili ya mtu mmoja, hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo unajikuta inabidi uchange cast, lakini mzigo uendelee. Kwa hiyo kwa hilo tunaomba radhi, lakini pia na nyie mtuwie radhi kwa hayo yakiwa yanajitokeza kwenye tamthilia. Nadhani mmeona tamthilia nyingi, sio tu Boncena Got Talent, tamthilia mbalimbali huko, wakina Jua Kali watu wanabadilika, wakina nani watu wanabadilika, yani matamthilia kibao. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Hadi wazungu huko kuna tamthilia moja hivi cast yashabadilikaga, tamthilia ya kizungu ile. Nadhani ile movie sio inaitwaje ile, nishaona mwenyewe cast kabadilika. Kwa hiyo kwenye engo hiyo tunaomba mtuwie radhi, lakini pia tunafuatilia sana comment, mimi na timu yangu nzima ya production tunafuatilia sana comment. Kwa hiyo tunawaahidi kwenye tamthilia mpya ambayo inaanza tutafanya vitu vizuri zaidi, tutafanya vitu poa, vitu vizuri na mtavipenda, kwa sababu kama watu walivyoweza kucheza uhusika wao mzuri kwenye Penzi la Mlinzi na Bosi, ukiangalia wakina Baisa, wakina Gumbwa, wakina Epi, wakina Mima, wakina Ratifa, wakina Serena, wakina Nyumbu, wakina Penina, wakina na Rutaman mwenyewe nanili kama producer. Kwa hiyo wote wale na wengine kibao, wote naamini kabisa kwenye tamthilia mpya inayoanza watafanya vizuri zaidi ambao watakuwepo, lakini pia kuna cast mpya watakuja, naomba muwapokee kwa sababu sisi lengo letu ni kufanya kitu kwa uzuri zaidi. Na nimesikia kwamba baada ya hii tamthilia kutakuwa kuna safari, yani hatutashutia pale tuliposhutia, tunaenda mbali kwa ajili ya kufanya uhalisia. Kwa hiyo huko tunakoenda pia tutakutana na watu, tutawafanyia usaili na wakifaa tutawaingiza kwenye tamthilia. Usiowaona pia hawatakuwepo, lakini watakaoonekana pia watakuwepo. Kwa hiyo kitu kizuri ni kwamba hamna kilichobadilika. Tamthilia inahitaji uhalisia, basi sisi kazi yetu ni kutafuta uhalisia. Kwa hiyo naombeni washabiki zetu mtufuatilie, bakini hapa hapa kwenye Boncena Got Talent, bakini hapa hapa kwenye Boncena Rutaman channel zetu za YouTube. Kazi mpya inashuka, sio muda. Sisi ni wazee wa back to back.
Ukiona kazi zetu zimeanza kudelay, basi ujue kuna changamoto. Yaani sisi hatuwezi kudelay kwa sababu ya kulala, kwamba eti tu usingizi umenifanya mimi nisishoot. Sisi ukiona tuna delay kuna changamoto, aidha matatizo ya umeme, aidha matatizo labda ya labda kuna kitu kimeharibika kama ni kifaa, au kuna changamoto imetokea ambayo iko nje ya uwezo wetu. Lakini sisi tunachokipenda ni kama wale mlikuwa mnafuatilia Penzi la Mlinzi mwanzoni, mlikuwa mnaona inatoka leo inashinda kesho, inatoka kesho kutwa, yani back to back. Na tunaahidi hii inawezekana ikawa inatoka leo, inatoka kesho, inatoka kesho kutwa, kama kutakuwa hamna changamoto. Kwa hiyo ninawapenda sana mashabiki zangu, ninawapenda sana mnaofuatilia akaunti za Boncena Got Talent, lakini pia tunawapenda sana wale ambao mnatufuatilia. Kwa hiyo kwa kumalizia niseme tu kwamba mimi na timu yangu nzima ya production tunawaahidi mazuri ambayo yanakuja. What is the surprise? Sitaki kuwaambia, ila jina la tamthilia inaitwa Into the Badland. Into the Badland. Eh bwana, humo kuna unyama gani umefanyika? Stay tuned, kaa na sisi, afuka kwa kutulia, kila kitu kitakuwa sawa. Mimi nadhani nisiwe na mengi sana ya kuongea, iongee kazi. Kwa hiyo kwenye mitandao yangu ya kijamii utanikuta tu kwa jina moja tu, Director PB. Ingia mitandao yote, tafuta tu Director PB. Ukikuta hapo Director hashtag PB, basi ndo mimi hapa. Nadhani tutakuwa tumeelewana. Wanasema kizuri kinakuja, lakini kizuri pia kinaachika. Kwa hiyo tunaachia kizuri ambacho ni Penzi la Mlinzi, tunakileta kizuri ambacho ni Into the Badland. We all cheer. Ciao.
Kwa majina naitwa Eliud William, kwa jina la kazi naitwa Editor Msafi. Mimi ndiye niliyeitengeneza series ya Penzi ya Mlinzi na Bosi. Mimi ndio editor niliyetengeneza kutoka episode ya kwanza mpaka final. Japokuwa kuna mistake zilitokea, nimeangalia comment. Nadhani kwenye kazi zinatokea changamoto kama hizo, lakini kwa sababu ndo kazi zetu tunazifix. Okay, na mimi tunakuja na kazi mpya inaitwa Into the Badland. Na mimi tumekuja na kazi mpya na idea mpya, pia tuna kazi mpya. Kwa tunaamini kazi ni nzuri, pia ni kali kuzidi Penzi la Mlinzi na Bosi. Kwa nadhani mtaipokea vizuri. Tukutane kwenye series hapo ijayo. Kwenye mtandao wangu wa kijamii natumia jina la Editor ID Msafi, TikTok, YouTube utanipata kwa hilo jina. Yes, kama.
Oya, mambo vipi? Kobelo hapa, mlugulu wa kwanza kuja da. Okay, nashukuru. Kwa majina naitwa Kobelo. Yeah. Mlugulu wa kwanza kutoka da kwenda Morogoro na kutoka Morogoro kuja da. Yeah, tunashukuru mashabiki wote ambao mmetufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi kama mimi nitawamisi sana kwa sababu mmeweza kutuheshimisha kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yaani mmetupokea na tunaelekea tunaenda kuimaliza. Kwa yote ni juhudi zenu. Kwa hiyo Rutaman Gang tunapenda kusema wote ambao tutakuwa hapa na tutafanya kazi mpya, tunasema tunawashukuru sana. Cha kuwalipa hatuna, lakini mzidi kutufuatilia kwenye kazi mpya ambayo itakayokuja inaitwa Into the Badland. Kuna kitu gani kitafanyika, kitu gani? Kaa kwa kutulia, ili mradi nini tukafanye vitu vikubwa zaidi. Rutaman anaga kazi mbovu kama mnavyojua. Kama mnavyojua hakuna kazi mbovu. Kama Penzi la Mlinzi mliipokea, basi naomba mkaipokee na mkasapoti, kwa sababu ni kitu kikubwa sana zaidi ya vilivyofanyika. Yaani ni revolution. Sawa. Kwa hiyo upande wangu mimi kama mimi, naombeni msiache kutusapoti, msiache kutuambia pale ambapo tunapokosea, kwa sababu mimi naamini hakuna binadamu ambaye kakamilika. Kuna mapungufu Kobelo nakosea, basi sawa, comment zipo, mnaandika bwana Kobelo kaa hivi, nenda hivi, kama hivyo. Kuna wanangu wengine familia tunapeana maelekezo hivi, ongeza hiki, punguza hiki. Wote tunapokea maoni, makomenti yenu na tunayasoma. Sio kwamba hatusomi komenti zenu, tunasoma. Upande wangu mimi nasoma sana. Kwa hiyo pale ambapo napoona hiki kitu cha uhakika wa na kifix. Lakini kwenye Into the Badland kaa ukijua kwamba naenda kuja na kivingine na kuja kiutofauti, lakini pia pale ambapo nitakuwa na lose, wanangu sana Team Kobelo, siache kunirekebisha. Mimi nawapenda sana. Penzi la Mlinzi sasa hivi tunakuja na Into the Badland, tunasema tuipokee kwa mikono miwili. Yaani tuipokee kama tulivyozipokea zinginezo ambazo zimepita. Yeah, kwenye upande wangu wa mitandao ya kijamii, maana hapa ndo kwenyewe bwana, TikTok natumia Kobelo wa Kijiji. Ukienda kunifollow mimi nachokuahidi nitakufollow back. Facebook natumia Kobelo Actor, YouTube natumia Kobelo Actor. Kwa hiyo ukinifuatilia katika peji zangu, chochote unachoendelea, tutakuwa marafiki. TikTok ukinifollow na kufollow back, tunakuwa mbest. Usiache kutufuatilia Ruta Gang. E bwana, hii ni kubwa kuliko kinachokuja, mnaenda kupoteana.
Yeah, hello Tanzania, hello Africa na dunia nzima kwa ujumla. So tunapenda kuwashukuru sana watazamaji wetu, wafuatiliaji wetu, mafasi wetu wa movie zetu pendwa zote. Hakika bila nyinyi sisi kitu. Kwanza tunaweza kuwashukuru kwa kuwa tumeweza kufika mwisho wa tamthilia yetu ya Penzi la Mlinzi na Boss, ila tunaomba tena mzidi kutufuatilia katika tamthilia yetu pendwa nyingine ya Into the Badland ambayo inakuja hivi soon. So mimi napenda kuwashukuru sana kwa kuwa tulikuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na tamthilia hii inayofuata kiukweli ni tamthilia nzuri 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 zaidi ambayo haijawahi kutokea kirahisi rahisi, na nina imani na nyinyi pia mtaipenda. Mimi ndio Chris ambaye nilicheza kama mchungaji pale niliyodhulumiwa na Baisa mwanzoni kabisa mwa movie, ila uhusika kubwa nilikuwa kwa ajili ya kulipiza kisasi. So sasa hakuna kisasi tena, ni mambo mengine. Tuombeni support yenu kwenye chaneli zetu zote, Boncena Got Talent and Boncena Rutaman YouTube. Asante sana.